Ndota.
Mambo vipi? Mzima. Unaonekana ni mgeni sana katika huu mtaa. Na mrembo sana. Sijawahi kukuona bwana. Kama nifanya nimekuja hapa kununua mazagazaga nimesahau, natamani vitu vyote vilikuwa navyo wewe nivinunue. Vipi? Uko poa lakini?
We mkaka, nakujua vizuri tu tabia yako. Mimi sio mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Nakujua vizuri tu, sema niache, tena nikome.
Hamna bana, pesa basi hata namba nyingine tutaongea baadaye.
Wewe niache, usinizoee. Ona mama, nipe hivyo vitu.
Kwa hiyo sasa mrembo.
Acha.
My love.
Vipi, mbona upo hivyo?
Dunia ina mambo mengi sana, mimi nahisi kudata. Sielewi, mimi nahisi kuchoka kwa sababu nakuta yani kila unachopambania mambo tena yanakuwa haendi na force kila kitu mchongo, kila siku mchongo huo. Nachoka, nahisi kushindwa kabisa.
Sasa yani wewe unachoka hatua za kwanza, yani ndio kwanza unaanza unasema ushachoka.
Nategemea, unataka kuniambia watu wanaojitafuta ndio inakuwa hivyo.
Sasa siku nakupata na kukosa, wewe unataka upate kila siku, yani wewe kila siku upate wewe. Yani wewe endelea tu kupambana. Kama kweli unataka ufanikiwe, endelea kupambana. Sababu yani ndio kwanza. Sababu hata wenyewe waliofanikiwa pia au wakubwa wakubwa unaowaona na wao walianza kama wewe. Sasa wewe ukishakuja kusema hivyo, yani inaonekana kama vile mimi sijakuzoea hivyo. Mimi najua unaweza ukayamudu yote.
Kweli. Ah, labda maneno yako yanaweza kunipa matumaini.
Sio matumaini, yani ufanye kama ni tusije tukakelana.
Sawa na mimi hivyo natoka kwa sielewi. Tena kuja hapa na kusubiria siku kuti. Kwa kuja mapema mimi singekuwa hata stress sina.
Ah, sasa unajua mizunguko sasa na wewe.
Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Nitakupenda mpaka siku watanizika, my love, kipenzi, my love, kipenzi. Sina mwingine, ni wewe.
Mbona mbali sana kwenu?
Hamna, pa kawaida tu.
Niambie.
Hivi wewe hujaona muda wa kunitafuta unanitafuta usiku? Umenitafuta, umenipigia nipo na mume wangu. Kwa tegemea nini? Aya, angepokea ile simu akasikia sauti yako. Ulikuwa yani hata siku ni sijui nisemeje.
Mume wako? Wewe si uliniambia una mume lakini.
Nilikwambia sina mume lakini na mpenzi wangu. Si ndivyo? Kwa hiyo kwa akili zako ungechekecha huyu mtu mzima afa na mpenzi wake sasa hivi usiku muda huu atakuwa na mtu wake. Kwa nini upige ovyo ovyo? Kwa nini upige ovyo ovyo? Tena sikia.
Yaani hiyo mara ya kwanza na ya mwisho. Sitaki unipigie mpaka nitakapokupigia mimi. Ukiniona mimi nipo kimya na wewe kimya. Sitaki kabisa, sitaki. Usije ukaniharibia, sitaki.
Maira, nimekosea hivi. Wewe Maira wewe.
Ndota atokei mpaka sasa hivi tusimu hajanipigia.
Da wewe acha tumecholeshwa kibao mpaka dakika hii hapa yenyewe ujue watu wa kiuni.
Sababu wenyewe katugandisha ujue mpaka sasa hivi maisha ya kiuni, si unajua maisha ya kibinadamu sio?
Sema penye akipita ng'ombe tunamliza poa tu.
Ah, sasa fikiri vipi? Sasa ina kuchekesha so.
Bila kuchoka, usema
Kokoto moja tu.
baridi hapa hamna uchawi. Uchawi kwa hatuelewi hapa bicha roho.
Poa, sema chicha hizo bangi bwana tuvute.
Ah, stiki zipo hapa za kutosha bora.
Baridi. Acholesha ujue muda unaenda mpaka sasa hivi.
Ah, sasa pajepe kwa sikala audio.
Oh, nige. Oh, kama kaa
Ah, nani msanii?
Msanii, oa.
utala.
Ile ile.
Chizi, sema hapa da, oh.
Oa bora pia.
Oh, niko nenge sema hapo kama vipi labda nipige lesi kadhaa hivi.
Sema nini je msanii ujue?
Nielekeze brother.
Unazingua chuzi langu ujue. Nakudai ujue mazingira yangu ujue afu ile taraji kali ya chuzi langu okoti simu wala nini unachukulia poa sio.
Simu msanii anaenda longi kweli, kila siku anadaiwa yeye tu, ndo maisha gani sasa?
Anazingua ujue, afu maisha ya kweli ujue kazi kama kazi nyingine ujue hapa maisha
Afu mtu mkubwa bwana, msanii
Kabisa mwanangu
ya kiuni ujue.
bwana, muda wote
unazingua ujue kazi ujue kama
Maisha ya kibinadamu ujue kazi kama kazi nyingine.
unadaiwa yeye, mchizi anatuelekeza bwana.
Kama kazi nyingine mwanetu.
Baridi sema sasa nini wanangu, si unajua hapo katikati vipindi vilikuwa vingi mpaka mwisho wa mwezi hapo hivi Mungu akipenda nini tunalimaliza.
Huyu ndo maneno yake msanii, kanya mjamjua, kila siku anaongea hivyo hivyo mpaka mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi.
Maisha ya mwisho wa mwezi vipi?
Kabisa unazingua mwanangu.
Unajua nitakuja kuumizana wenyewe kwa wenyewe ujue maisha ya kweli, nitakuja kuumizana wenyewe kwa wenyewe ujue maisha ya kiuni ujue.
Mwaka unaenda huu. Siku na mdai wewe, afu unakuja unakaa hapo unalalamika, huyu msanii namdai, msanii namdai.
Da. Asa wanangu si bado makinda tunajitafuta kwa hiyo sasa vitu kama hivyo kawaida wanangu.
Unajitafuta vipi?
Baridi sema penye sio kesi mwanangu.
Sasa yenyewe shilingi ngapi tu?
Unajua maisha ya kiuni zingatia, si unajua bwana.
Sema sasa nini unajua sablaza? Wewe si nimekuelekeza hapo na mavipindi hivi amenifanya mpaka mambo hajaenda poa. Hapo leo nilikuwa nataka kule tuongezee kingine hapo afu mwisho wa mwezi hivi tunalimaliza.
Da sema ukamu sasa kama hivyo ujue hii kazi mwanangu ujue.
Msanii unazingua bwana, msanii.
Ujue kazi kama kazi nyingine maisha ya kibinadamu unajua.
Mbona mdharau balia yetu msanii vipi bwana?
Haya maisha ya kibinadamu, maisha ya kibinadamu.
Maisha ya kibinadamu.
Unaenda longe maisha ya kweli.
Sema baridi mimi nimewasoma ila si ndio vipindi kama hivyo mzee wangu.
Baridi hamna uchawi.
Si unajua mkimba sana mtakuwa mnachamba afu mambo atakuwa mengi.
Sasa tuchambe sasa sisi tuwakuelekeza mabosi tuchambe.
Sisi tunakupa space za kweli, maisha ya kweli sio mwanetu.
Mashengine unaelekeza tu.
Kwa sababu hii kazi kama kazi nyingine maisha ya kiuni.
Basi baridi wanangu.
Sema uwapa mzigo wetu.
Oa.
Baridi.
Oa.
Baridi.
Oa sasa wanangu.
Saluti hapo.
Bila kuchoka
Kacha kacha oa
Utaalamu.
kile kile mwanetu.
kabini yao.
Da panyama kosekana mziki tu wanangu, maisha yake.
Tolo star la redio yule.
Nilikwambia Ndota, Msukuma hajawahi kuibiwa, ukajifanya kuniibia Ngosha, ukajua na mimi ni mtu wa Dar es Salaam. He, umeyatimba. Mimi ndo Ngosha nilikwambia nimetokea Masengerema huko Nyanda, tutibira kwa Sagarubise. Kajipange kijana.
Mchumba, ngoja kwanza.
Vipi hapo mchumba?
Poa.
Umebeba nini huko?
Vitu vya kupika.
Vya kupika hebu tuone. Sababu mfuko wenyewe mdogo, mfuko mkubwa umebeba vitu kidogo ndo nini sasa? Baridi jichenge basi.
Vitu vyangu vya kupika hivyo.
Vitu vya kupika kama mbeba shaka kupela tena kanunue, wewe jichenge bwana.
Asa mimi nitapika nini kakaangu?
Wewe ondoka, wewe asa utaki, unataka upigwe visu.
Vitu vyangu vya kupika hivyo.
Unataka upigwe visu au aondoka, jichenge. Jichenge basi.
We kaka.
Ndota mwanangu.
Ah,
Ah,
Hataji mtu bila tukumbuka semaje.
Alafu
sema pokea anaweza mchongo.
Tampokea kwanza tumchukulie kolo.
we Ndota.
Mchaka chinja bila kuchoka, tili tala macho macho maskombiso, tuonane hapo. Tufahamiane.
Mpaka tususa.
Alipo maskani hapa mtoa kiuni hapa.
Sasa sikilizeni sasa dogo zangu, sio? Inabidi hapa baadaye tukutane. Tuna kikao kidogo. Ani na story na nyinyi tuje kuteta hapa mishale kama ya saa mbili mbili hivi. Ila kule mtaani pokuwa nakaa nishahama kule sasa hivi. Nimepanga huku maeneo ya Kichangani, huko msikiti wa Kichangani. Ila nitakuelekezeni. Fanya mpango mkanyagie kama ulivyokuwa hapa sitoke mtu yoyote. Wote yani nikikwambia saa mbili saa mbili. Nitawaelekeza hapa, sio pa kupotea kabisa. Yaani ukifika tu msikiti wa Kichangani, ukiuliza nataka kwenda kwa bibi anaitwa Nyanchekwa, mpika sambusa, umefika. Chao. Baridi poa.
Sibebe mwenyewe sasa. Mwanamke unapenda kula kama nini? Tomato tutaweka. Mtilie. Kwa ndaka nyingi au kidogo? Mwekee. Mbona kama simu umeita afu umemute?
Amna
Kawaida.
kidogo tu. Na pilipili.
Kidogo simu au kidogo pilipili?
Na pilipili kidogo.
Ah.
Na mwingine.
So hapa fresh ipo. Hiyo tena naita wanasema kidogo. Mbona kama unaimute?
Amna hata usiwaze. Mtu mwenyewe hana hata umuhimu.
Ana umuhimu. Una uhakika?
Kweli ya mambo ya kawaida tu ya kazi.
Una uhakika ni mambo ya kawaida? Wewe.
Kweli.
Sawa tu. Tangulia.
Sasa si ushike hata wewe jamani, mizigo yote mimi naibebaje?
Inaita tena, unaona inaita.
Huyu naye msumbufu bana.
Mpokelee.
Amna wewe shika tu.
Ah, mpokelee kwanza simu.
Shika kwanza.
Pokea kwanza simu.
Sawa, shika, ngoja nipokee pembeni.
Sasa unaenda kupokelea huko ili wewe.
Halo.
Halo, mambo?
Poa vipi?
Safi, mbona napiga simu zangu hupokei?
Amna, nilikuwa na mume wangu sasa kumpokelea pale hapo. Unajua.
Da, sawa. Sasa, si unakumbuka yale masuala yetu yale appointment ambayo tulikuwa tumepanga?
Nakumbuka.
Basi sawa, mi kesho nitakuwa free. Naomba basi tuonane.
Ah, ngoja nitaangalia.
Ah, utaangalia wapi bwana? Mi nataka bwana.
Ushaanza.
Basi fanya hivyo, kesho tuonane basi sawa.
Sasa tutajua hapo hapo tukishaonana hapo hapo tutajua.
Ni promise basi tutaonana.
Tutaonana tu.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa muda wote uko unaongea na simu rafiki yangu.
Amna, si unajua mambo ya kazi sasa.
Mambo ya kazi ndio unaenda kuongelea kule.
Ah, vitu vingine vya siri.
Vitu vya siri rafiki yangu, ni simu tena za siri kule. Ah.
Unataka kila kitu ujue.
Ila wanawake. Ah.
Vipi wadogo zangu?
Sawa.
Chinja hapo.
Fresh au sio?
Bila kuchoka.
Mazingira jinsi gani mtaani huko fresh fresh.
Fresh.
Nakubali. Si unajua mchaka chinja macho macho.
Basi kabisa.
Tujaonana muda ujue maisha ya kweli, si unajua maisha ya kibinadamu ya ukama, tujaonana kitambo dogo zangu, simu haziiti uchawi nini?
Da, wewe acha.
Ndio upige simu muda wote tutakusikilizia maskani, sasa maskani hata huje hadi.
Shemeji yako mdogo wangu.
Shemeji kafanya nini?
Tazako mgwa achukulia poa, ujue maisha ya kweli ujue.
Hivi mnajua tangia nipate lile buyu huko sio buyu ni kama kutulia, muona tuvokimbizwa siku zile tulivyokula ile dogoli kule.
Da,
Kwa hiyo mimi nikamwambia bora mazingira ya uhuni ya uchizi yote niachane nao.
Achana
Niachane nayo, mimi napagamisa tu ni kwa nda moja naenda kupiga rodi kwa Zizi hadi si unajua bwana kwenye bajaji na force nachukua dewaka majombo kwa niaba huko nijiponeshe kama hivi mambo mengine yakae fresh. Lakini mwisho wa picha alichonifanyia ule mwanamke.
Ndio.
Dai bwana. Anamkumbuka mzee wa box anakuambia kupenda penda kubaya ukamu madharau maisha ya kweli si unajua bwana.
Yeah.
Sasa unajua nimekuiteni hapa kitu kimoja. Sasa ndio naongea paka naongea kwa gazabu. Hapa kuna mchongo nimekuitieni. Yaani na huo mchongo sio kwamba tunapiga mchongo afu tunaachana nao. Yaani mimi shaudi rodi.
Kabisa.
Umeona geto jipya.
Mwenyewe au vipi?
Ushaona geto jipya ndio maana nimekuja nimeshangaa kuonewa mimi hapa. Ushazoea.
Kabisa.
Sasa maisha kule hapo vipi? Tuna mchongo. Ushaelewa?
Mchongo wenyewe wa maana au mchongo wa kupata 10,000 hatuelewi ujue mifuko yenyewe meupe.
Mchongo gani kwanza?
Mchongo ule ule macho macho, hamna kumwangalia mtu usoni mara mbili.
Kabisa maisha.
Unanuna usoni kama mgongoni, piga mtu kweli panga la kichwa. Unaua. Ushaelewa? Lakini mishendo nataka tuipige sio ya kuua. Sije mkaja kuua kweli maisha ya kweli, si unajua yenyewe tunavyoishi mtaani yenyewe vidole kila.
Lolote na liwe,
Ukamu sasa madharau kama mdogo wangu dogo nusu unajua ya ukamu. Issue ipo vipi au sio? Inabidi tuingie rodi kupagamisa. Na sasa hivi kila usiku tunavaa tunaanza jaramba kutoka hapa mpaka kwa Ziziali. Kwa Ziziali moja kwa moja mpaka Kitonga. Kitonga mpaka Mipachamo, Mipachamo Mnarani, Mdendeule kote tunabaruza, mshelewa. Piga mtu kweli kitasa kitasa. Sisi sema kwa jaramba letu kama mnavyojua hatuumizi mtu wala kuua.
Sahihi.
Tunamnyong'onyesha. Sisi umeelewa?
Ndio ipo hivyo.
Piga kuhurumia.
Yaani unapiga upigi kuua, unapiga kuumiza, asitoke damu. Tunafanyaje? Tunapagamisa. Mimi ndio nimekuteni hapa na hapa ndo mtaani kwangu sasa hivi. Masaa 24 mlango wenyewe una mlango ule, hauna funguo, sijui hauna mlango, ndio hivyo hivyo. Ushaelewa? Ina maana ukija huko ushapiga mishindo, unasukuma geto, unaingia ndani. Unaweka manzari au kama vipi unasikilizia, tukirudi tunajua tunapagamisa wa. Sasa hivi mikazo ile ile.
Nganga.
Mikazo ile ile.
Macho macho,
Mnanuna kwanza, hebu nuneni kwanza. Nuna ansi nuna. Osh. Oh, charabu nuna wewe. Nuna basi sera vipi? Mdogo wangu sema uweze kununa lakini una roho ngumu na kukubali. Tembezee mshubaskoe madharau hayo. Leteni story.
Story ya mwenyewe story tuna losi kibao hapa tulipo.
Tulia.
Mbona mtu kama kafa mwanangu?
Ndio piga moyo ende mbio.
Huyu mtu kafa mbio kwa msala mwanangu.
Tujichukue wanangu. Bwana ndugu zangu uje hivi bwana, haya mambo yanatokea mtaani mimi huaga yananichanganya katika kichwa.
Nini tena mzee mwenzangu?
Wewe ndugu yangu yaacha. Ujue nikiangalia huku huku naambiwa hichi, huku naambiwa hichi. Yaani mimi sijui. Yaani kuna mtu mmoja hapa anajifanya yeye ndo mkorofi, sijui nani, sijui nini. Yaani mimi sielewi. Yaani anakaba tu.
Sikiliza sasa hapo hapo.
Nini tena?
Hapo hapo. Mwanangu, juzi kati tu hapo, au sio bwana, kuna mwana mmoja mwanangu anajikuta shujaa kichizi. Maana huyo yaani nakwambia shujaa kichizi, lakini katika story nilivyozisikia, bwana jamaa ana matukio huyo bwana. Na alivyofanya, yani bwana akamchukulia dada mmoja kikoba, afu mwisho wa siku kamtia mtu panga zuna. Rasta huwezi amini.
Au ndo huyo?
Hamna, lakini katika stori zake nimelipata jina hili.
Jina gani?
Wanamuita Ndota. Mwanangu wanamuita Ndota.
Kacha, huyo Ndota unayemzungumzia wewe, taarifa zake nimezipata jana, kamkaba mtu, nasikia mtu kamlalisha kabisa. Yaani taarifa zake hasa wajiita 32.
Kwenye matukio yani nakwambia ni akosi. Yani yeye ndo kila kitu kitengo.
Kwanza nachokuambia mimi sasa hivi ni watoto zetu ndio wanaokaba. Sio kama nakutania hao sahihi zetu wanajiita 45 sasa hivi. Mwanao kabisa wa kumzaa wewe kabisa, yani sio niseme nini? Kwa hiyo watu
Shaua nangu, shaua, shaua nangu.
Mmezingua tatizo. Ishatokea sasa tafanyaje?
Shaua nangu, shaua, shaua. Sasa
Sema ndo haina jinsi.
shaua mwanangu, nini shaua?
Oh, kausha kwanza. Hebu kausha, kausha kwanza, kausha. Hebu kausheni kwanza. Sasa mnalaumiana nini? Ha? Kama kitu kutokea kishatokea, nyinyi mnalaumiana nini kwa mfano? Ndio tumesema tusiue, tusifanye kitu chochote, au si? Bahati mbaya kishatokea mnamlaumu ndo nini? Hebu acheni ushamba. Kama noma acha niwe noma. Sisi tunapenda noma. Wewe sio mshamba kuanzisha noma bro. Hebu acheni ushamba, okay?
Wewe hujui kama msala huo dada.
Msala wanavyotaka na sisi tunataka. Yaani wanavyopenda na sisi tunapenda. Hakuna kuogopa sijui kusema mtala, sijui mpala, hakuna chochote. Poa poa. Toa mali eka hapo. Hebu kwanza ngoja toa mali eka hapo kwanza. Angalia kwanza riski.
Hizi hapa. Hizi hapa brother.
Alokufa labda siku zake zishafika. Naogopa nini? Weka hapo chini. Hebu ipindue kwanza. Umezizima au? Du?
Kazi hizo hapo hizo.
Eh bwana eh. Hayo wanangu, umemtoa mtu uhai, yani wadogo zangu, au sio? Umemtoa mtu uhai, mmemuua mtu, mmempiga mtu kisu kwa ajili ya oa, mali zenyewe ndio kama hizi mwanangu.
Sema kwenye tumeanza blaza, kuna uchai gani?
Ndio hivyo ndo mzigo.
Tumeanza tushukuru Mungu hizo zote.
Sio kwa mimi tufuge hasira, hasira muhimu. Tufuge hasira wagwani.
Huu mwanzo. Kuja tuendelee huu mwanzo tu.
Ah.
Tupe kazi nyingine.
Blaza ikitokea jirudii tena bwana blaza.
Napenda kusikia kauli yako, umenifurahisha sana, umenitia hata moyo jasiri. Hasa na mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Sitaki muwe na huzuni, rudini kwanza kwenye modi. Rudini kwenye modi kwanza. Wanaume changamkeni, rudini kwenye modi. Yeah. Very good. Yes. Napenda vijana wangu na waamini, ndio maana nimewastua wadogo zangu, nimekwambia ni vipi? Njoeni, tunajua tunaanza kazi. Baridi nitakuchongeni mchongo mwingine, ila muwetekea msije mkaua. Sawa?
Baridi yenyewe tutasimana basi.
Baridi poa basi hapo mimi nitazihifadhi hapo nimpigie bosi wangu hapo.
Maira, kwa nini hutaki kusikiliza ukweli wa nafsi yangu? Nimekuwa mtu wa kukuomba msamaha kila siku kwa tendo nililofanya. Kwa nini hutaki kunielewa?
Yaani hujui tu jinsi ulivyonikera. Yaani sipo sawa kabisa, umenikera tu umeniuzi kabisa. Kwa sababu hujui alilopitia kipindi kile tunanipigia simu.
Maira, mimi sikujua kama una mume.
Lakini nilikwambia kuwa na mipaka.
Naomba unisamehe. Kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia tena Maira. Kwa nini unapenda kunipa wasiwasi?
Okay, nimekusamehe ila sijirudie.
Kweli. Basi naomba unipe walau ratiba yako ambayo mimi naweza nikakupigia simu nikakupata kwa wakati, nikaongea na wewe nikaenjoy kuliko napiga simu upo na mumeo. Nipe ratiba yako nzuri.
Yaani usipige simu wala usitume message mpaka nitakapokutafuta mimi. Asubuhi akitoka hivi kazini labda ndo nikutafute, na ukiwa nipo kimya na wewe kaa kimya. Yaani sitaki kabisa kuniharibia. Yaani maana nilipata tabu kujitetea.
Siwezi Maira.
Siwezi yani kabisa. Tatizo ni moyo Maira.
Yaani unaonekana mdogo ila mambo unayoongea ni ya kiutu uzima.